Thank you.
Hey, mom, sijui hata hajafika. Si alitoka mbele yetu church.
Hata sidhani nilimuona mimi.
Karibu.
Asante sana. Maybe meanwhile atakuwa anaingia.
Mom! Mom!
Sidhani.
But najua atakuja.
But by the no.
Fellowship ya leo umeona iko aje?
Before tuende kwa fellowship, I'm not happy.
Why?
Mimi sipendi vile John alikuwa anakuangalia angalia hapo. Ni nini shida yake by the way?
Mi sikuona. Kwani jana alikuwa ananiangalia?
By the way, I was very like, ni nini huyu? Anakaa akikuangalia kila time. Kuna kona shida gani?
Sikuona.
Mimi sitaki mchezo bana. Sitaki mahali tunabishana na mtu mimi. I am alone and alone to stay.
Hey, but I know.
Well, it was good. I like the experience. Ilikuwa mzuri sana.
Nimependa venye pastor amepreach.
That was nice.
Nimependa.
Na sikupreachiwa tu, ni ubadilike pia.
Hata ndio huyu mama.
Sawa.
Hey, mom.
Hey, no wonder nashindwa.
Kwani umepita wapi? Si ulitoka mbele yetu?
Wewe unapenda sana kusahau hizi funguko kwa mlango.
Ah, si nilikuwa najua venye tumeingia na Kevo, so utatoka tu.
Hello ma'am. Karibu sana.
Mzuri sana Kevin.
Karibu.
Karibu sana.
Thank you. Thank you.
Imekuwaje mmefika mbele yangu?
Hata sijui umepita wapi. Si tumekuja tu direct.
Nimepita kwa Mama Grace ndio maana.
Oh. Si tumekuja tu direct.
Okay. Umepatia Kevin chai?
Kevin sijamwekea chai ndo tumeingia tu saa hii.
Hiyo ni makosa, unafaa kumpatia kikombe cha chai. Asitoke hapa kabla hajakunywa chai.
Asante sana ma'am, but no, actually I'm supposed to be on my way.
Namwekea saa hii.
Nilikuwa tu nataka kuhakikisha amefika. Kuna mahali nataka.
Utakunywa chai?
No.
Mimi sisemi kitu.
Nilikuwa nataka kuona umefika. I've told you sikupenda venye John alikuwa. In fact, I thought atakuzindikisha.
Hapana.
I was bumper to bumper, singeku.
Obvious tungetokanisha na wewe.
See you, I'll come in between the week, okay?
Sawa. Sawa.
See you.
Aya, see you. So bye.
Wow.
Mom, si ulisema ni prepare chai?
That was fast.
Yeah.
Imeiva, imechemka hiyo chai. Usiniwekee mingi, sitaki mingi. Nataka tu kidogo. Nimekwambia nimepita kwa Mama Grace.
Umekunywa huko chai?
Nimekunywa chai huko.
Welcome.
Asante. Yeah. Ukiniangalia hivi naona hata unaona nimefurahia.
Hata mimi naona umefurahia. Nini imekufurahisha?
Nimefurahia sana kuona ule mtu mwenyewe umepata.
Mom, Kevin is so caring. Alafu Kevin anapenda God.
Sana sana hapo kwa kupenda Mungu, hiyo inafanyanga hata boma yenu inakuwa na amani, mnakuwa na furaha. Sababu unaona ukapata mule mtu mwenye anaogopa Mungu, mambo yote inaenda vizuri.
Hata mimi nilikuwa naombaga sana nipate a prayerful partner.
Hata mimi nitawaombea sana.
Amen.
Nitawaombea, niombe kabisa. Sababu singetaka kitu yoyote iwatenganishe. Nitawaombea kabisa. Unanijua mimi kwa maombi. Mimi sikwangi namba 2 ni namba 1.
Yes, ma'am.
Na ikifika ni msichana wangu na huyo mtu lazima niombe ndio wakuwe na ndoa njema, si ndio? Haya, sasa sijui tuseme aje, una plan aje?
Unajua Kevin venye alitoka hapa hajakunywa chai. Eh?
Linda, Linda, Kevin, hey, yenyewe sifanye hivi, mimi ndio nitafutie kitu ya kukula.
Mom. Yes. Mom, si umesema umepita kwa nani, kwa ile beshte yako?
Nikachai tu nimekunywa, ndio maana nimekuambia usiniwekee mingi.
Oh, lakini si tulipita kwa hoteli Kevin akabuy lunch.
Haya. We?
Kevin amenibuy lunch.
We? Ha? Jamani Kevin, Mungu akubariki. Mahali popote ulipo, Mungu akubariki. Na umesema ametoka kama hajakunywa chai?
Hajakunywa?
Wewe
Alikuwa na haraka juu anafaa kuplan mambo ya wiki yake.
usifanye hivyo siku ingine. Akiingia tu hivi.
Mom, unaona hiyo saa uliingia hivi ndio tulikuwa tu tumeingia.
Oh. Lakini akiingia kwa hii nyumba hakikisha ameuma kitu ama amekunywa kitu, asitoke hivyo tena.
Sawa.
Sawa? Basi sitakunywa hii chai ikiwa hivyo, enda uniletee mandazi.
Sawa.
Linda, nimesikia honi kwa gate.
Yes, ma'am. Guess what?
What?
Kevin. The shopping.
What?
Hmm?
Hey.
Mom.
Okay, Kevin ndiye ameleta hizi vitu.
Kevin ndo amepeana hizi shopping.
Mungu ni mwema. Hey, Mungu ni mwema. Mungu nakushukuru. Huyu kijana si ako na roho kubwa sana.
Hey, Mungu ambariki sana.
Unaona venye ako na akili timamu. Huyo ni mtu mwenye ako na akili timamu na ndio nakwambia ulifanya vizuri kumchagua.
Si nilikwambia nita pray.
Mtu mwenye anakuja hadi na shopping. Hey, asante Mungu.
Amepeana. Amepeana.
Zimeletwa nani?
Mkuja na bike.
Wow. Wow. Mungu ambariki sana popote alipo. Mimi nimesikia honi nikashindwa.
My prayer partner.
Kwani tuna wageni? Kumbe ni Kevin, Kevin, Kevin.
Yeah. Amepeana shopping.
Mungu ambariki sana. Haya basi zipeleke.
Mom, si ni baraka. Shika baraka.
Mungu abariki Kevin kabisa. Mungu abariki Kevin kabisa. Shika sasa peleka huko.
Sawa.
Kevin. Nitakuombea usiku na mchana. Mungu akubariki sana. Jamani. Ha?
Hello, hi Kevin.
Hi, babe.
Uko poa?
Yeah, niko poa, and you?
Oh, niko poa pia.
That's good. Actually, I'm just going to know how you're doing.
I'm doing good.
By the way, kuna kamzigo nilikuwa nimepeana, sijui kama kalifika.
Yeah. Even I was to call. Yeah, Aki, thanks. Ilifika. Thanks for everything. Like, you have been supporting us.
Yeah.
Umekuwa ukitu gift. Thanks for everything.
It's nothing, babe. I have always been doing this because I really love you and I want you to be happy for me.
Thank you so much.
Well, I will see you soon then.
Okay. See you.
Take care. I love you.
Love you.
Bye.
Bye.
Linda, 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 Linda,
Mom,
Linda, ziko wapi dawa?
haujakunywa dawa?
Sijakunywa dawa leo na hapa mahali panauma.
Mom. Zimeisha.
Linda, nipe dawa.
Mom. Inauma sana. Ama nikakope dawa kwa chemist.
Enda, enda tu.
Ah, mom, acha kwanza nipigie Kevin nione kama atanisaidia. Unasikia inauma sana.
Hapa.
I need to call Kevin. Someone is calling.
Wacha, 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 wacha tu, wacha.
Mom, kidogo tu. Mom, simu yangu haina credit.
Sasa nitafanya nini? Ai, panauma. Wewe, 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 Linda. Hebu pigia huyo Kevin.
Mama, hata Kevin amepiga.
Mungu ni mwema. Hey.
Hello, Kevin.
Hi, Linda. How are you, babe?
I'm fine.
Fine?
So, I'm not fine.
What do you mean you're not fine?
Kevin, Kevin.
Mama naumwa na sina dawa kwa nyumba.
Jesus. What happened?
Mam ni msick na dawa zimeisha.
Ninaumwa
Oh my God. Now what do we do? Okay, just give me just 1 hour. I'll see what I'll do and then I'll call you back, okay?
Please, please, sawa.
Please keep on praying.
But Kevin, 1 hour ni mob. Mam anaumwa kabisa.
sana.
Oh, okay. Okay, I'm calling you in a few. Okay, nitakupigia tu sahi kidogo tu alafu nitakwambia.
Sawa. Thank you. Thank you.
Let me see what I'll do.
Sawa.
Najua tu nikikunywa dawa.
Mam, nikupeka maji.
Sitaki.
Jaribu kwa maji. Mam, kaa chini tu pole pole, mam.
Wacha tu na Linda. Linda, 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 wacha na mimi.
Mam, kaa tu chini pole pole.
Ui. Wacha tu, ui, wacha tu. Hey. Amesema analeta dawa ama anafanya nini nazo?
Amesema sahii tu anajua venye atafanya.
Linda, mimi nitakufa. Leo pameuma sana. Si unajua paniumangi hivi.
Mam, dawa zilisha na hukusema.
Umeangalia vizuri?
Hapana.
Hey. Oi, nipepete. Ai.
Mam.
Panauma sana leo, sijui ni kwa nini. Kevin, ubarikiwe sana na Mungu.
Yes, ma'am. Amen. Amen.
Na akuongezee maisha mingi na uone wajukuu wako na watoto wa watoto wako.
Amina. Amina. You'll be fine, ma'am. Utakuwa sawa kabisa.
Nilikuwa nimeshtuka hizi dawa, unaona nisipokunywa nasikianga uchungu sana.
Kipole.
Sasa wakati Linda ameniambia ati zimeisha, I was so worried.
I'm sorry. I'm sorry.
Nikashindwa, umefanya vizuri. Linda, utaweka hizi dawa?
Kevin, asante sana.
Ah, it's okay.
Mam, sahii naona ako better.
Yeah, she'll be fine. Ma'am, I'll be on my way. Kwa nafaa kurudi shughuli zingine.
Hapana, hapana, usiende saa hizi Kevin.
Aki, nimekimbia, unaona vile tumeongea na Linda, nimekimbia tu juu nilikuwa nafanya vitu fulani alafu nikakimbia ndo nikakuja, so I have to go back.
Linda, we na we unazubaa. Tengenezea Kevin kitu ya kula ama hata ya kunywa jamani.
No, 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 ma'am, I'm okay. Niko sawa, wacha I'll come next time. Next time.
Uko sawa eh?
Kevin, si ukunywe hata chai.
No, it's okay, babe. Nitakuja nikikuangalia next time. Wacha nirudi tu haraka haraka.
Okay. Aya, salama.
See you, you'll be fine.
Aya, bye.
Okay. Sawa, asante.
Mam, sahii uko better, si ndio?
Fanya hivi, niweke hizo dawa mahali ambapo ukisikia tu nimekuitisha ama
Na mam, dawa zikienda kuisha unasema.
ni sawa.
Unasema in advance.
Pole, nilisahau, lakini hapa mahali vile pametulia, wacha nilale kidogo.
Sawa, I love you.
Aya, nakupenda pia Linda.
Haya.
Hello. Ni Mama Linda. Majina yangu kamili Trufena na Bwire. Hapana. Nilikuwa nimesema unajua okay. Haya basi nimenyamaza nasikiliza. Nilikuwa nipeane last week tafadhali. Nilikuwa nizipeane last week, ikakuwa sasa hiyo wiki nikakuwa naendea dawa. Ndio. Okay, sio shughuli zenu, najua sio shughuli zenu. Lakini tafadhali tu naomba nawaomba tu tafadhali. Nasikiliza. Tafadhali tu msikuje kunibebea vitu zangu tafadhali. Nimesema nitawalipa. Nitawalipa. Si ati nimezoea kuimba hiyo wimbo, aki jamani. Si munisikilize tu tafadhali tu. Tafadhali tu naomba. Munipe tu wiki moja.
Nitalipa. Ui, tafadhali tu msikuje. Tafadhali tu nawaomba. Jamani. Nawaomba tu tafadhali. Siku mbili. Siku mbili sasa nitakuwa nimetoa wapi pesa? Si ati nitakuwa nimetoa wapi pesa jamani? Si mnipatie tu wiki moja vile ninawaambia. Wiki moja tu. Inakuanga na siku 7 najua. Ati mumeniongezea ingine moja jamani. Siku nawaomba tu. Woi, sasa mnataka niwaombe aje? Mnataka nitumie lugha gani ndio mnisikie? Naomba tu msikuje kunichukulia vitu zangu. Mimi ni mama mwenye naogopa Mungu sana. Tafadhali tu, tafadhali nawaomba. Hata mimi nitawaombea. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa. Msitoe siku moja, ni siku 7. Sawa. Asanti. Haya.
Yaani kwenye hii taifa mtu kupata ajira yani ni kibarua hivi. Ngungura kila mahali. Wewe Meja, ni aje bana? Ah, vema vema bana, sina ubaya. Nilikuwa naulizaje? Ndio hiyo nilikuwa naulizia kama bado ipo. Haina shida, nitakuja. Lakini simuongeze 100 jamani. Mbona mnafinya watu hivi? Sasa 500 jamani na huu uchumi. Aha. Sasa itakuwa kuwaje? Hamna shida basi. Wacha nifanye hivi. Nikuje nikuone. Aya. Acha nichukue simu nyingine hapa alafu nitaku. Sawa. Naja.
Hey. Hey, nimekupigia simu chukui.
Pole by the way, pole pole.
Nilikuacha huko kwa nyumba.
Nafikiri nilikuwa naongea na simu nyingine alafu nikalia. Kwenda kumalizana na huyu yako nayo kaka.
Sasa nimefikiria huko.
Lakini ukoje Malkia? Kwa salama. Karibu sana.
Uko poa?
Yeah, niko fiti mimi. Have a seat.
Thank you.
Ah, good. Ukoje lakini? What can I offer you?
Niko tu sawa. I'm okay.
Are you sure? No, you don't look good to me.
Okay.
Okay, sikunywa hata tu maji.
Niko tu sawa.
Wait. Are you serious that you're okay?
I'm okay.
Wait, I know my Linda, and I know everything about you. And I know when you're okay, when you're not okay. What is happening?
Kevin, I'm okay.
Yes. No, you're not. And you have to tell me the truth.
Niko sawa. Kevin, unajua kuna stress mob. Sasa nikianza tena kukuongezea stress zangu.
Ah, babe. Okay, wait. Sio nilijua kuna kitu inakusumbua.
No, niko tu sawa.
Okay.
It's like ni personal problem.
Ah, your problems, I'm always there for you. Because I'm here to help you where I can. So can you tell me what is bothering you? Ni nini?
I will sort it out.
No. Actually, we are not even going to discuss about anything until you...
Nitasort tu. Kevin, I'm okay.
No, Linda, you are not.
Nimekuja tu kukusalimia.
Tell me what is bothering you.
It's so personal.
Okay, that person, that is what I want to hear. Ni nini hiyo? Ama kuna kijana anakusumbua saa hii tena?
Hey, Kevin, insecurities nazo.
Okay, then tell me what is happening. Ni nani anakusumbua? Tell me, I'll handle them.
Nothing, hakuna kijana. It's like
It's Okay, good, good. Now talk.
Kevin, you know mama kuna watu wa Shylock wanamkimbiza.
What?
Yeah. Ako na debt.
Wait, watu wa
Na hiyo debt inampatia, you know my mama anakuwaga sick. So inamtrigger like hayuko sawa. And you know mama asipokuwa sawa, I'm not also okay.
watu I understand. I understand. Wait, watu wa Shylock ni wenye wanachukuanga vitu za mtu.
Yeah.
No, you're not serious.
I'm serious.
How much?
8,800.
What?
Mama amejaribu kutafuta anywhere anaweza pata help, amekosa. But Kevin, I know you're not stable. Nitajaribu tu kutafuta how I'll sort it out.
Okay, no, Linda, don't worry. I'm sorry, by the way.
No, Kevin, I know you're not okay.
No, no, no.
But
Babe, take it easy, okay? I will know what to do. Sawa sawa. I will know what to do. And your mom will not be under pressure again. All right? Mtakuwa sawa. I will sort it out. Si ni sawa sawa.
sure.
Now, can you cheer up?
Sure.
Yeah, I will. Come on. Cheer up now. Ah, time to take refreshments.
Wow. No.
Mi sijui kama niko na kakitu.
Hata usisumbuke.
No, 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 no.
I know, sahi uko na stress za kusort out our issues.
Lazima stop it. Acha nichukue kakitu hapa nje alafu ndo tuchangamke. What do you take? Maji, soda.
Soda.
Soda, of course.
Sasa watu wa Shylock wamekuja kuchukua vitu za mom. What next? Life itakuwa hard. But I know God will provide. Unajua ile God yenye si uomba atatupatia do. I know. Mom! Mom! Mom!
Yes, Linda.
Mom.
Yes.
Akicha nikwambie tu God amefanya.
Yes, ameishi kufanya hadi saa hii amefanya tu, tuliamka asubuhi.
Una believe?
Ha?
Una believe God ana work in miraculous ways?
Hiyo ndio umeniitia? Hiyo ndio umeniitia?
Ngoja, ngoja mom.
Ah.
Do you believe God work in miraculous ways?
Yes, I do.
Prayers zetu zimekuwa zimejibiwa.
Prayers.
Angalia. 13,000 Kevin ametutumia mom.
Nyamaza kwanza. Ah.
13,000 kwani mom huoni? 13,000 from Kevin. Mom, watu wa Shylock sasa wakuje.
Ngoja, ngoja.
Mom.
Za
13,000.
13,000.
Mom. Watu wa Shylock sasa wakuje. Watu wa Shylock sasa wakuje.
Mungu ameweka kicheko ndani yangu. Asante Mungu, asante, umeweka kicheko ndani yangu.
Mom.
Nani ametuma we? Ni nani ametuma?
Kevin. Ni Kevin.
Ama ni zile za wakora wewe?
Hapana mom, ni Kevin. Nimetoka kwa Kevin. Uni message ya M-Pesa ni ya Kevin?
Mbu Kevin Mbuchi.
Hey, mom ni Kevin.
Hey, Kevin yule wako.
Hey.
Hey, Mungu ni mwema.
My future husband.
Hata nimeshajua naitwa aje. Anaweza kuwa ametoa hizo pesa wapi?
Mama ki Kevin ana struggle kutuprovidea.
Lakini si Mungu tu ambariki sana. Lakini siku amekopa ndiyo atutumie jamani.
Kevin ni hard working.
13,000.
13,000.
Jamani. Na vile nilikuwa na stress watu wa Shylock watakuja kuniambia nini?
Sasa wakuje.
Wakuje mam, sasa tuko na pesa, walikuwa nakudai 8800, si ndio?
Hebu ngoja nione. Wacha achilia, wacha mimi mwenyewe niangalie vizuri.
Mam, sio
Naona naona 13,000.
Mam, kwani uoni? Uoni?
Asante Mungu. Woi, Mungu bariki Kevin.
Umeona?
Nasikia kulia.
Mam, usilie. God amejibu maombi, God amejibu maombi.
Akinasikia tu kulia, Mungu amejibu maombi. Mimi nasikia tu kulia. Watu wa Shylock walikuwa wamesema watanikujia.
Mama, hebu furahia.
Haki Kevin, mimi sijui nitasemaje kuhusu Kevin. Hata kama ana struggle, anahakikisha mother in law amekula vizuri, amekaa vizuri, hakuna shei.
Anang'ang'ana. Akosi. Yes.
Mungu akubariki. Mungu akubariki Kevin. Hey, hadi nimesikia joto.
Kevin ana struggle mom, but ana make sure hatukosi. Ana make sure hatukosi.
Ni sawa Mungu. Mungu tu ambariki sana. Nilikuwa nafanya nini before uniite?
Kaa hapo. Kaa kwanza hapo, unaweza anguka.
Wacha niketi chini. Wacha tu nirudi mahali nilikuwa. Hata angalau nipige magoti nishukuru Mungu sababu ya Kevin. Najua hana lakini ana struggle kabisa. Hey, usijaribu kuacha huyo mtu.
Mom, siwezi acha Kevin.
Usijaribu hata ona hata hivi.
Siwezi. Siwezi.
Hata hivi usijaribu kuacha Kevin.
Siwezi. Siwezi.
Wachana na hizo macho zingine zote.
Mama, unajua Sunday Kevin hata aliniambia aje. Ile Sunday vile tulikuacha church. Ati kuna mtu alikuwa anaangalia kwa church. Ndio maana alitusindikiza mpaka home.
Hizo macho zishindwe kabisa.
Alinisindikiza kwa jina la Yesu.
We, zishindwe kabisa. Hey.
Mama, mpigie pressure ile kwa kuje.
Unajua Linda, mimi huwa siielewi vizuri.
Kwa nini?
Nataka ile ingine.
Mami, si iko sawa.
Ni sawa lakini okay, kuna kizungu ingine na kuanga hapa mimi huwa sielewi. So unaona nimejaribu kusoma
Mom, kama hii si ni a prayer of protection.
a prayer of protection.
For protection.
Sasa huyo ndio tunafaa kuombea Kevin. Prayer of protection, si ndio? Na tujiombee sisi, si ndio? So hii prayer of protection, okay, first of all unafaa kujua nani alikuwa anaomba hii prayer of protection. Ukishajua sasa wewe mwenyewe pia unajiingisha hapo, unajiombea wewe mwenyewe. Si ni kweli? Mambo inaendanga hivyo. Karibu. Vile unaangalia sasa, unaona kama hii verse hii
Hello, hello.
Mom ni Kevin. Hi.
I'm good.
Poa.
Yes, ma'am.
mzuri sana.
Niko salama. Ah,
Kabisa.
Karibu.
very good. Asante. Thank you so much. Mnaendeleaje?
Tuko poa.
Ah, very good. Ndo kutokea kushughulika tu hapa na pale.
Job.
Yeah, it has been a long day. Lakini God ni mwaminifu, ametufikisha.
Asante.
Oh.
Hata tumekuwa tukiongea hapa kuhusu sasa hizo shughuli zako zenye unashinda nazo the whole day.
Amen.
Tunaomba Mungu anakuprotect, anakuweka mbali na mambo za dunia, anakuprotect na macho yako inaona tu Linda, isione mtu mwingine.
Amen.
Ama nasema vibaya.
No. Ah, yeah, of course.
Sawa, mom.
That is a very yes.
By the way, Kevin, receive your message. Thank you.
Oh, ah.
Thank you, thank you. God bless you. Tulipata your message.
Amen, amen.
Yeah.
Niliona ning'ang'ane tu as long as mko sawa.
Na by the way, ulitoa wapi hiyo do?
Oh,
Awe nawe uko na maswali mingi.
No, mom, sinauliza tu.
Sisi tumpatie time apumzike.
no, it is okay, ma'am. Asubuhi kuna mahali nilikuwa nimekimbia kuangalia kazi zingine hapo, nilikuwa actually interview. Na tukaambiwa kwamba tusubiri, we shall be called again.
Naona hiyo kusubiri, Mungu atafika mbele yako. Ni kwa sababu tunakuombea sana sana sana.
Amen. Yeah. But kuna mahali pia nilikimbia kibarua ingine kuangalia pia na nikapata kibarua yenye nimefanya.
Wow. Asante Mungu.
Na ndio nimepewa hiyo advance.
Haya.
Nikasema I have my people who love me and I love them, so nikasema moja.
Na tunakupenda. Unaona ile upendo yani hata huwezi ficha. Hiyo ndio upendo tunakupenda nayo.
Yeah. Thank you so much, ma'am.
Hatuwezi ficha. Hata mimi naambianga Linda, unafanya nipende Kevin sasa zaidi. Ala tena kila wakati akipanguza meza, akiwa anakula Kevin, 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 Kevin.
Yes. Ala. Seriously?
Anaimba tu Kevin.
Wow. Amen.
Yeah, sijui mom, tuko na plans na Kevin.
Amen. Yeah.
Mimi sitaki kujua hizo plan zenu saa hii, mtakuja kuniambia baadaye.
Yeah.
Sababu mkiniambia saa hii mtafanya nifurahie, na unanijua mimi nikifurahia tena nitaenda kwenda kuambia mimi.
Mom, pia ni vizuri ukijua juu unatushikilia na maombi.
Nawashikilia sana na maombi.
Yeah, true.
Na Linda, nilikuambia huwa unakosea.
Huwa unakosea sana na nisijirudie. Nilisema Kevin asikae dakika mbili kwa akiketi tu hivi kwa kiti dakika mbili kisha tu hivi umemletea kitu ya kula ama ya kukunywa.
Oh. Wait, Kevin, sorry.
Sasa leo mimi ndio ninasema, sio wewe.
Kevin, leo hutaki koti bila chakula something. Yeah.
Mletee, muomie haraka haraka.
Sawa, ma'am.
Haiwezi kuwa Kevin.
Mom, hufai kuwa ai.
Mimi ndio naongea. Mimi ndio ninasema. Kwa hivyo leo nyamaza.
Hi, ma'am.
Hai. Ni nini unakaa ni kama mwenye amechapwa?
Niko sawa. Niko sawa.
Umepata hadi vumbi.
Ma'am, nilikuwa kutafuta job.
Alafu nini mbaya?
Sijapata. Sasa kila siku tutakuwa tu tukitegemea tu tuletewe kila kitu na Kevin.
Hapana, tena hatuwezi mtegemea ati hivyo sana.
Ndio sababu natoka kwenda kujituma kutafuta do.
Ni vizuri pia kujituma inasaidia. We jitume tu utaenda. Na ukienda ukikosa kazi, si ati ukuja kama unakaa ni kama umechapwa ama kitu imehappen. Hiyo ni maisha.
Lakini ma'am, kuna kitu mimi hunisumbua.
Nini nakusumbua?
Unaweza open up leo?
Ku open up kwani unataka ni open up nini?
Ma'am, mimi nataka uniambie like hii shida yetu inakuwa imetokea wapi? Yaani mi sielewi like kwa nini tunakuwaga hivi every now and then? Hmm? Ilianza lini? Ama tunakuwaga tumelaaniwa na tujui?
Linda,
Ma'am,
unaona hii shida yote yenye inafanyika? Ilifanyika, ilianza vile babako alikufa. Unajua babako alikuwa mtu mwenye mali sana. Lakini wakati tu alipoaga, mancos zako wewe, ndugu zake waliuza kila kitu, walihakikisha kila kitu wameuza.
kwani dada yako ameacha will?
Hakuwa ameacha wakati huo. Lakini unajua si ati mtu anajuanga atakufa kesho.
Ma'am, mtu ajuagi lakini I think mtu huandika tu will.
Oh, tuache tu mambo ya will kwanza. Ni kwa sababu hata mimi sasa nikajua nakufa kesho nitaandika will yangu. Lakini pia yeye vile hakuwa anajua, hakuna vile angeacha will. Tena another thing, alikuwa na manyumba, alikuwa na mashamba, alikuwa na mafactory mingi sana. Kwanza yenye inaniumanga sana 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 ni hizi za mashamba za kule Kibome. Zote zilienda. Na wakati nilipigiwa tu simu nikaambiwa hadi shamba ya Kibome imeuzwa na ndugu zake. Kuanzia wakati huo shida yangu ya mwili hapo ndipo ilianzia.
Ma'am, uko hata na lawyer, tutafuta hata kama ni lawyer like uende kotini.
Unaongea mambo ya lawyer kotini, singeweza haya yote yenye unaongelea.
Kwa nini?
Mashida zilianzia hapo. We uangalie uone mimi nimebaki nikiwa mjane. Wale ambao wanafaa kunishikilia wamechukua mali yote ya baba yako. Yaani walihakikisha kila kitu imeenda. Waliniacha tu hivyo. Nikiwa mjane sina bwana, nikiwa mjane hadi mali. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kabisa.
But ma'am, usijali. Mbona sasa hivi nimetoka kutafuta job nimekosa? God will bless Kevin for us.
Amen.
Si ndio?
Amen. So, it's okay, it's okay my daughter.
Ma'am, I'm sorry. Pole.
Sa vile umefika hivyo, wenda tu uko ndani ujue tu kile utatengeneza ukule. Na usijali.
Mama, hata sisikii njaa, but let me go and rest.
Ni sawa basi, wenda tu upumzike. Acha nimalize hapa nilikuwa na
But ma'am, usifikirie vitu mob.
siwezi fikiria.
Sawa.
Ai.
Habari ya masiku.
Niko salama.
Tuko nimekutembelea leo.
Okay.
Nilikuwa matembezi matembezi kidogo kwa rafiki yangu, nikasema nipitie nikisalimia Mama Linda, ni rafiki yangu pia.
Na mimi niulize, umepotelea wapi?
Ni ile tu shughuli pilika pilika za kimaisha. Sasa ni vile una pande unakuwa busy sasa ile wakati inapatikana tunakuja tunatembea.
Aha. Umefanya vizuri sana kutembea.
Asante, asante.
Sasa situfanye hivi, situingie ndani, angalau hata nikutengenezee chai.
Samahani, sitaweza kuingia kwa sababu niko na haraka, ni ile tu leo ni siku, ilikuwa siku yangu ya off. Sasa nakuja kutembelea marafiki, nikienda nikafanya shughuli zingine ndio ya kesho.
Okay. Si umefanya vizuri sana, lakini ungekunywa hata kachai.
Wacha nisikunywe sababu tena masaa nayo naona inanikimbiza.
Okay.
Wacha tu ni ninunulie tu kachai. Sijui
Jamani, unataka kununulia chai?
unaweza niandikia hiyo namba hapa.
Yaani mimi mwenyewe nilikuwa nikupikie chai, sasa wewe mwenyewe umeamua kuninunulia.
Wacha nikununulie sababu wewe ni mamangu.
Asante, asante. Aha, ni hapa eh?
Ni hapa.
Okay.
Ina shida ya kupiga sasa kule kazini. Endelea kupiga.
Oh, niendelee. Uniweke namba yangu sasa.
Weka namba yako nikununulie kachai, nikienda nitapatana siku ingine.
Okay. Asante. Si nimeshukuru sana.
Kabisa.
Na ni sawa, ni sawa.
Anaitwa Ida Kiplagat.
Ni yangu, ni Trufena. Kipla kata pana, kwani nimeweka namba vipi? Si Kipla, we kata.
Haina shida. Tukate.
Si Kiplagat ni Trufena na Bwire.
Okay. Ni true. Oh, umekosea wapi mama?
We. Wewe, we.
Okay.
He.
Chunga tusipe wengine.
He, we.
Sawa sawa.
Trufena.
Trufena, eh?
Na Bwire. Hebu angalia.
Ah, sawa. Si ndio hiyo sasa, nafikiri imefika.
Ndio. Imefika.
Ama
Ndio hiyo sasa hivyo. Kipla huu.
nimeshukuru sana.
Wewe.
Ni makosa kidogo nafikiri. Nimeshukuru sana. Wacha nitatembea tu siku nyingine.
Asante, nimeshukuru.
Haya, asante.
Lakini niko tu na swali tu moja, sijui hiyo swali yangu itakuwa aje, lakini nilikuwa nataka kuuliza, umeoa?
Niulize mama. Sijawa mimi, sijawa bado.
Hujaoa?
Bado ni ile tuko tu shughuli za kazini kwanza, lakini still niko tu hiyo plan.
Lakini sisi ati ni shida yoyote imefanya usioe?
Sio shida, sio shida, hapana. Ni vile sasa wakati, lakini naona kama iko karibu sasa.
Okay.
Sioni shida sasa.
Okay. Hebu kwa hiyo simu message nione.
Nafikiri ndio hiyo.
Sasa tufanye hivi, si utembeange mara mingi.
Aha. Nitembeange mara mingi.
Tembeanga mara mingi.
Nikishapata wakati wa off nitakuwa nikikuja natembea natembea.
Tembea mara mingi sana. Uko free. Hata ukipata kumefungwa we fungua tu uingie.
Okay.
Huwezi kosa mtu huku ndani hata kama siko.
Okay.
Hey, Victor.
Hi Linda.
Hey.
How are you?
Poa sana, naona umetoka home.
Nimetoka home, nimekuja kutembelea mama, nimempata na tumeongea naye.
Eh. Umempata? Aha. Aha. Umepotea, umepotelea wapi?
Niko shughuli shughuli hapa na pale, sasa imefika mahali leo, ila leo ndo nimepata nafasi ya kutembea, nikakuja kusalimia rafiki yangu pale, ila nikapitia kwa mama.
Hmm. Oh, uko na beshte huku umekuja kumtembelea?
Kuna rafiki yangu wa muda mrefu sana, miaka mingi imepita.
Aha. Hmm. But usikuwa unatupotea hivyo.
Actually ndio sasa nimerudi sasa, nitakuwa nikikuja kutembea tembea.
Hmm. Aha. Umeongeaongea na mama?
Tumeongea na mam, akaniambia pia, ameniambia niwe napita tu nasalimia, napata kikombe ya chai ya.
Mhm. Oh. Sawa. Mimi hata nimetoka hivi kwa duka, nimetumwa na mama ndo naingia kwa nyumba.
Okay.
Mm.
Sawa, nimeshukuru sana.
Sawa.
Sasa tutaongea. Haya.
Aya, sawa. Next time usipotee hivyo tena.
Sitapotea kabisa.
Sawa.
Wa 20,000. 20.
Kisha mama siku hizi unakuanga na tu vituko weird. Dai tena ni nani?
Victor, unaona huyo Victor mwenye nimekutana na yeye ndiye amenitumanisha.
20,000 kwani ulikuwa unamdai do?
Mimi sikuwa namdai pesa yoyote. Ameniambia alikuwa tu hapa kwa neighborhood, akaingia nikamsalamia, akanipea pesa 20. Hata ameniambia niweka namba yako. Lakini wacha nikuambie Linda, ilikuwa imeenda kwa keep something.
20,000 ikaenda.
Nilichukua simu hivi mbio nikarudisha. Ndio sasa akatuma, ikaingia hapo. Mimi hata nimeshtuka.
Hey, mama.
Nimeshtuka.
Hey God, kuja na njia mingi.
Huyu ndiye Mungu mwenye tunaomba.
Lakini nimemwambia atembeange mara mingi na unafaa kujuana na yeye, unafaa mara mingi hata unaweza ni vizuri.
Hey, mom, wewe.
Nini unaniambia wewe?
Wewe. Wewe.
Wewe nani anaweza kaa hivyo kutumia hiyo 20,000 wewe? Hivyo tu bure. Hebu ingia.
Sasa nilikuwa kubuy chipo.
Umepata? Umepata wewe na yeye na chipusi utanona sana.
Njaa.
Saa gani uko nayo?
Hey, mom. Kwani wewe urest?
He.
Uko tu busy, sipumzikage aki. Juu hiyo mwili.
Mimi nataka kwanza kuona nini nimebeba.
Umebeba. It's a lot. Kuna vitu mob.
Uwe, uwe, uwe. Uwe, uwe.
Vitu ni mob, mom.
Wacha sishinde kutoa. Ni Victor.
Mom.
Eh?
From your favorite son-in-law.
Favorite son.
In-law.
Indo.
Yes.
Pitisha enda peleka huko.
Mom.
Pitisha, nimekwambia upeleke huko jikoni.
Ni nini?
Haya. Umekuwa mkubwa sana unaanza kuniuliza maswali. Nimekwambia peleka mizigo huko ndani. Favorite son in law. Favorite son in law. Usinikasirishe wewe. Singekuwa tu hata ni Victor. Ako kamzigo hata kangekuwa kanatoshana hivyo. Ingekuwa hivi hata angeniita kwa geti nimsaidie. Favorite son in law. Kevin sasa ni mtu wa kushinda kile favorite son in law hapa. Favorite ni wewe. Favorite son in law. Kwanza hata amenikasirisha. Nini?
Mom, by the way, me I'm not happy. Sijui mbona unafanya hivyo and yet you know Kevin amekuwa so supportive, amekuwa so caring, so loving, like anani respect. Mom, huoni hizo vitu zote? That's what a woman anaweza taka from a man. A man mwenye ako na dream. Mom, huyu Victor wako, sisi hata tumjui hata anafanyaga kazi gani.
Kevin this, Kevin that, Kevin this, Kevin that. Hebu nikuulize, huyo mwanaume hana gari, hana nyumba, hana hata kazi. Anaweza kukusaidia na nini? Linda, open your eyes.
Mom, love, respect. He's so caring. Like ile kidogo ako naye anatusupport, ananisupport, anakusupport, anajishikilia yeye mwenyewe. He's so hardworking.
Love.
Mom, unajua Kevin anafanya kazi gani? Do you know Victor anafanya kazi gani?
Kevin hana kazi na ndio ni mara nimekuambia. Eh? Hana gari, hana nyumba, hana kazi. Love, love, love.
Mom, huyu Victor alikuwa hapa juzi ndio unaanza kumtetea.
Let me tell you something, Linda. Love without money cannot buy salt. Okay? Umenisikia? So cha kushinda ukiniambia love, love, love hapa. Funguka hii macho yako pamoja na akili. Hebu niondokee. Wewe.
Ai.
Hey, Kevin.
Kwani hafungi mlango?
Kwani umelala hapo?
Ah, wait, gate hata mjafunga mbona wewe?
Hakuna mtu alikuwa ametoka saa hii. Hey, umeraukia mapema.
Ah, of course, and nikawaletea.
Wow. Hey, mkate na maziwa.
Something for breakfast. You're welcome.
Oh, thank you.
Anytime.
Alafu una plan kwenda wapi?
Actually, I'm going to work. Leo nimepata kibarua.
Wow. God is good.
Lakini hii kazi mimi yaki, unaona ile interview nilikuwa nakwambia ninaenda. By the way, I'm getting like, kwani maombi haijibiwi ama ni nini?
Imagine God kuja tuna time yake.
Well, I hope atafanya hivyo cause mimi hizi kazi, hey, sasa hii inaweza kuinua mawe yake. Nimechoka na kuinua mawe.
Ah, lakini hiyo hata isikupee pressure. Si papers, mama ako sawa.
So how is mom?
Sahi at least alishakuwa poa.
Oh.
No.
And you?
I'm good. As you can see.
Buba nikuulize, another, of course you're looking good. Turn around. Ah, good girl.
Hey, Shimona.
But I was to ask you something. And this one I'm very serious. John amekupigia simu.
Who is John?
The same same John mwenye tunakuwa naye kwa chat. Nimekuuliza hivyo juu I had some stories. Amekupigia simu.
Sina hata namba ya John.
Oh.
Kwa nini? Story gani hizo umesikia?
Well, don't mind about that. Then I think
Hebu ni highlight juu
let me just I'm lucky. Kama hajakupigia, hiyo ni kumaanisha that I'm lucky.
uko so insecure.
Not really. It's only that I'm worried ukaweza enda hivi nisikie hua.
Na siwezi.
By then naweza sikia vibaya sana.
Siwezi.
Anyway, I had some stories zenye is like still hunting you.
Siwezi.
But please remain faithful for me, okay?
But John hajaji express anything kwangu, hajaniambia anything. So I know nothing.
Wow. That is good. Si mimi nijitoe ama uko na plani zingine before ni?
Ama unataka kuingia? Unaweza ingia tu.
Hapana, hii kuingia hapana saa hii.
Mama bado amelala.
Hii siwezi enda nipate hapo ati nimeraukia hapa asubuhi. Let us do this, eh.
Mama kwa understanding, mama anakujua. So,
Ah, I know, but I would rather go first. Niende, maybe nikitokea job jioni ndo nitapitia.
Oh, sawa, sawa.
Si ndio?
So utapitia jioni, niambie mama.
Please. Yes. Mwambie nitapitia jioni. I will. I will. God willing.
Oh, so uko sure?
Sika. Ah, of course.
Uko sure?
Okay. Wacha niseme Mungu akinijalia nitakuja, nitapitia.
Oh, sawa.
See, please take care of yourself.
Sawa, hata leo nitashinda tu home.
And for me. And for our future.
I will. You too, you have to take care of yourself.
Please turn around once more. No, no, no.
Just go, just go, mama to. Mama atatoka aone vitu, sawa?
See you. Take care.
Sawa, bye.
Hey, karibu Victor.
Karibu, karibu ndani.
Hey, karibu sana, karibu, karibu.
Karibu.
Asante, asante, asante.
Karibu kwetu.
Karibu, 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 karibu. Ukishaweka vitu chini sasa ndio nitakusalamia. Karibu. Unajua sisi tumesikia gate tukashindwa. Na tuko na mgeni. Keti, keti, keti.
Unajua nilikuwa nimekupromise nitakuja na asante, asante.
Karibu.
Hata wewe kuja ukae hapa. Hapa hivi na usikae mbali.
Hey, mama.
Hapo.
Sasa tumefika, nimefika na niko na zawadi.
Oi.
Nakuletea kazawadi.
So,
Ha.
ini
Hii ni perfume.
designer perfume.
Imagine.
Mom.
Inafunga.
Ona hii.
Fungua.
Eish.
Na mimi yangu.
Yako iko kwa kamzigo, nimeipaka kwa kamzigo.
Mom.
Hii ni kama hii ni kama yenye inakuanga na Mama Grace.
Hey, Victor.
Hii unaona hii ni kama yenye inakuanga na Mama Grace.
Zile zinatokaga ulinunua majuu.
It's a lot of money, pesa mingi sana. Hii kitu nimenunua.
Hey, Victor, thank you. Hata ya kwangu ilikuwa imeisha.
Pesa mingi sana.
Wewe.
This is what I was promised, I promised you.
Alafu tena nikuulize, kwani wewe ni brother ya daktari? Hii ndio niliandikiwa nikule.
Kwa walikuwa wamekuandikia hivi.
Hii waliniandikia nikule hii.
Siona kama tulikuwa kwa malaika moja.
Hai.
Mom.
Ui Jehova. Nimeshukuru sana guy.
Hey, Victor, karibu sana kwetu. Mimi nimeshukuru for the gift.
Acha nitakuwekea hapa.
Mama, acha tu nishike.
We Victor. He. Songa huko unanisukuma sasa huku unataka niende wapi? Hey, Karibu sana.
Asante, asante, asante.
We, habari ya kwenu?
Njema sana.
Huwezi ona kona kakitu hapo mtoe. Ah, we na wewe. Yeah. So mimi wacha niwaache hapa, usitoke hapa, nakuja.
Hapana, unaenda wapi ma'am?
Nataka kupeleka sasa hivi hizi vitu huku ndani.
Nitapeleka tu vitu.
Utapeleka?
Na Victor ukitoka US utakuwa unatuletea gifts. Ona kama hivi yenye ni smart.
Nitamletea It's beautiful like you.
You are a good friend.
It's beautiful like you.
Sikia, sikia, sikia venye nakwambia, mwambie tena. Mwambie tena, it's beautiful like oh God.
Like you.
Thank you.
Yeah. You are actually, you are very, very
Nitakuwa na smell poa, ma'am.
You are very beautiful girl.
Okay.
Well, thank you.
Nimeona mama anafanya kitu.
Hey.
She's beautiful, she's smart, she's intelligent, yani ako na hizo vitu zote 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 zote, na pia tabia zake number one.
So she is a material woman.
Yeah, material wife material.
Material.
Wife material, yes.
And she's a beautiful also. Yeah, I like her. Yeah.
Ma'am, acha nipeleke kwanza hizi vitu jikoni.
Ni mtu mzuri sana. Unaenda wapi? Oh.
Yes.
Umeona?
Nimeona actually.
Umeona kitu nimetengeneza kabisa.
Nimeona umefanya kazi kwa kabisa.
Hawa ni wenye nasemanga nilizaa mwezi ikiwa full yote.
Kabisa hata anaonekana anapotembea hivyo.
Tabia ni mzuri, akili yake ni timamu, akona kila kitu ya yes, but hizi peleka huko.
Naona kazi
Hizi unaweza weka kwa room yangu. Nitakuja kukagua kwanza.
siwezi nikakulet down. Nimeona umefanya, wewe ni mama kweli, utatupikia hata sisi nafikiri hata sisi tutanona.
Kazi nimefanya, nataka sasa wewe ufanye kazi ya kuwa unaonekana kwa hii nyumba kila wakati.
Nami na
Ukisema ni kupita, onekana kwa hii nyumba. Nimekutengenezea msichana vizuri kabisa. Nimehakikisha nakula chakula ya kumsaidia mwili. Linda! Linda, leta hiyo matunda. Hizo hapo. Leta matunda Linda, ulete mgeni matunda, karibu nikasirike. Unajua nakasirika vile hakuletei.
usipatwe na hasira, wacha tufanye pole.
Linda, hebu nikuulize. A very simple question. Unatakaje na maisha yako?
Niko na plans mob ya life. And more so tuko na dreams na Kevin.
Mko na dreams na Kevin. Kevin is just a dreamer.
So,
And Victor ndiye mtu mwenye naona anafaa kukua kwa maisha yako.
ma'am, kwani Victor amekwambia ananitaka?
Of course, yes. Ameniambia nakutaka wewe. Tena hata ukiangalia Victor ni mtu ako na ako na hata ni mtu unaangalia unaona ako na future mzuri. Mtu mwenye ako na pesa, mtu mwenye anakuweka vizuri. You know, fikiria.
Ma'am, kwani wewe ni chameleon?
Sasa unanitusi mimi unaniita chameleon?
Sijakutusi, nimekuuliza tu.
Sita ufunguke macho.
How?
In between Kevin and Victor.
Ma'am, Victor amekuwa na Kevin amekuwa akistud na sisi. Ma'am, unakumbuka ukiumwa Kevin alituletea dawa?
And so nilipona.
Ma'am, unakumbuka Kevin alitutumia 13,000?
Can you compare 13,000 and 20,000? Can you compare 13,000 and US dollars?
Ma'am, wewe ni materialistic.
Unanigonga? Unanigonga? Sababu because of ujue Kevin ni dreamer na nimekukumbusha. Muna dream, muna dream, muna dream, mko na plans.
But ma'am, si one Victor made.
Ni plans gani hizo yenye mimi mwenyewe sijaona? Ni dream gani yenye hujaamka kutoka kwayo? Eh? Amka. Amka kwa hiyo ndoto.
Unataka aje sasa? Kwani mama unataka kunipangia tu life, unataka kunipangia life? Hata hujui where to start the conversation.
Na kupangia life ni kwa sababu hutumii akili yako vizuri, hautumii macho yako vizuri, hautumii anything yako. We uangalie uone Kevin na uangalie uone Victor. Unataka
Nini ya maana yenye Victor ako naye Kevin hana?
Victor got money. Kevin ako na nini? Ako na nini? Nini hiyo mzuri unaweza sema ako nayo? We tangu uzaliwe wewe, tangu nikuzae, ushaisikia mtu akikutajia dollars?
Plans.
Tangu uzaliwe.
Kwani mama uko impressed tu na dola? Si even Kevin anaweza work hard apate hiyo dola.
Achana na mimi nikule. Achana na mimi nikule. Leave me alone.
You started the conversation.
My conversation ends there, na nimekwambia chukua hii chakula yako uende ukakulie huko, umeniudhi. Chukua hii chakula yako uniondokee.
How I wish my dad was alive.
Kevin, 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 I wish my dad was alive. Sasa nifanye nini? Hebu chukua hii chakula yako acha kuniudhi. Unaniudhi? Ah. Ah.
We, Mike. Aje? Ah, mazee ni venye tu nimekuambia aki. Naona bado haja feel poa. Sasa hivi usikii nimechukua dawa alafu mazee sikuwa na pesa ya kutosha, hiyo nimeacha tu hata hiyo ID. Eh, nimeambiwa niache hapo. Huyu huyu yangekubali kusikia kitu kama hiyo. We nisakanyie bwana. Okay. Mimi niko sure next week hiyo pesa itakuwa ime. Eh bwana, ndio nikuje nichukue ID. Siwezi enda mahali bila hiyo ID. Ni vile tu ilikuwa ni emergency. Aha, wewe si unaelewa. Please. Ah, shukrani bana. Asante. Linda.
Yes.
Oh.
I know mama atakuwa tu sawa, ameshameza tu dawa. Mom.
Ni amelala, mwamshe.
Mom. Shika tu. Tumeweka mom.
Takuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Yes, ma'am, how are you? How are you?
I'm fine.
How are you doing?
I'm fine, Victor.
I'm good also. Linda.
Hi.
Yes. Ma'am, what's wrong?
Mama sikii poa.
Ah, nasikia poa. Wow, what is the problem?
Ah, ako sawa, tushampatia dawa.
Really, na naona mama ametulia na sijamzoea ku.
Amekunywa tu dawa sahi. Hizi ndio dawa amekuwa akikunywa ndio tumempatia. Yeah.
Na hizi dawa zinafanya kazi sababu mama nilimwacha hata last time
Amekuwa akikunywa hizi dawa for years.
na saa hii bado ni vile vile tu.
Na iko sawa, akishakunywa dawa anakuwa sawa. Ni bora tu asikose dawa.
Which is this kind of a medicine? Huh?
Mr.
Maybe
I think you're not a doctor to proceed kwamba ni dawa za aina gani. What you should know ni kwamba amekuwa akikunywa dawa na ako sawa. That's all.
sijui unanieleza nini sababu kuishi kukunywa dawa na sioni tofauti. We can think something else. Yeah?
Like what?
Yes, we can tunaweza mpeleka hospitali aende atengenezwe na those professionals waweze kutatua shida ya mama. Ataishi kuwa na shida mpaka lini? Na naona anapitia mauchungu.
Well, kama hivyo ndivyo una suggest, okay, it's a good idea. Aha, tutampeleka kivipi?
Yes, let me call driver rightly.
You have a driver, personal driver.
Yeah. Yes, I have a driver. Hello. Yes, driver, umeenda ama uko tu parking? Aha. Si nikupe kama dakika ngapi?
Ah, si ni sawa basi, si urudi basi, ukuje basi. Kuja tu juu niko na mgonjwa na ni mama nataka tumkimbize haraka haraka kwa hospitali. Yeah. Sa harakisha tu nakungoja. Okay.
Ma'am.
Yeah, these are things that you should focus on. Yeah.
Oh.
Si kukaa tu mnasema sijui mama ataenda atengenezwe na arudi hapa. Hii condition kama iko na miaka 2 na madawa anakunywa na imsaidie. What for?
Hey, Mr. Man, we understand.
Unatu lecture,
We understand.
Yes, because
but unajua sisi tumekuwa tukimnunulia dawa yenye tulikuwa tumeandikiwa kwa hospitali.
did you see any change?
Yes, akishakunywa dawa anakuwa sawa.
Yeah. Si amekuwa akihisi vizuri akikunywa dawa anapata nafuu.
No, this is the same condition. Yeah.
According to who?
Man, sijui unajua unaongelesha.
Relax bwana, your driver should be here by the way.
Yeah, yes. Okay, naona hata amepiga. Driver. Oh, umefika? Sawa, si ngoja tukuje. Sawa. Okay.
So simshikaniane mama umpeleke.
Sawa, hiyo sorry.
Mr. Knows All, please help us carry. Yes, done. Ah, poa sana. Sasa nikusahau aje? Hapana. It's only that nimekuwa na mambo mengi bro mazee. Nimepitia hata sijui ni kuanzia wapi. Ah, I thank God. Ah, mambo iko aje huko? Yaani wewe uliendaga tu na ukanyamaza tu hivi hata you don't even remember you had friends, eh? Si ukikuja utamuona tu yeye yako anakungoja. Yeye husema anangojea mtu wake mpaka arudi. Ah, sidhani yeye ni wa hiyo tabia, atakungoja bwana. Ya, nimekuwa nikipanga panga mambo yangu pia. And I'm also on that track pia. Aha. Pesa, pesa ndugu bwana. Pesa ndio imekuwa kizingiti. Kai. Eh. Ah, wait, wait, Dan, Dan, Dan bwana. Kuna vitu zingine usicheze bwana. Say that when you're serious, by the way. How much? Are you kidding me? 50? Really? Through Oh, hata M-Pesa by the way inaweza fika sio? Ah, mazee, Dan. Dan. When soonest? Ah, Dan kuwa serious. Kesho ndakuwa naye. Ah, amen. Mazee Dan. Kai, mazee hapa. Thank you so much. You don't know how you have made me feel. But they honestly speaking, you have come at the right time. Thank you so much. Yeah. We'll keep in touch. Thank you. Thank you. May the good Lord Bless you abundantly. Asante. Ala. Oh, this is the kind of friend that I need.
Sasa una feel aje?
Hey, sasa na feel vizuri. Hizo dawa. Hey, they are working in a very miraculous way. May God bless Victor for me. Mungu ambariki, sababu kama hangekuja
Mom, usisahau pia Kevin. Kevin is a God sent for us.
akumbukwe pia, sababu pia yeye akumbukwe tu. Sasa nitasema nini? Mungu tu amkumbuke sababu pia alicheza role kubwa, lakini si kubwa kama ya Victor.
Mom, amesahau. God bless Kevin for us.
God bless Victor for me. Hey, unaenda wapi?
Hakuna.
Unafaa kuteremka huko chini uniletee maji hapa na thamos, uniwekee hapa, ni kwa sababu nikihitaji sitakuita. Uweke uji pia kwa thamos, ukuje ulete uweke hapa. Sitaki kushinda nikiitana.
Ni sawa mom.
Sawa?
Sawa.
Haya basi unaweza enda. Ati nitawapiga wote dakika kidogo ndio ashaangushwa. Mimi nilikuwa zile za sasa ndiye alikuwa stari.
Hata nilikuwa na shida, ule jamaa alikuwa anabishana anabishana nini? Na obvious hata amejionea mwisho mwisho.
Lakini wacha nikuambie.
Hey Kevin.
Habari zenu? Hi Linda, how are you?
I'm fine. Welcome.
Ma'am, habari zenu? I see.
Niko na haraka, kuna mahali nataka nifike, nikikosa kufika saa hii kuna mambo itaharibika.
Thank you.
Unaenda wapi my son?
Nimepata shughuli kidogo, wacha kwanza niende nishughulike.
Kwani unaogopa Kevin?
Hapana.
Shut up.
Siwezi muogopa.
Shut up. Okay, sawa sawa my son.
Asante.
Tutaongea.
Haya.
I love you.
Thank you.
Na unipigie. Haya.
Ma'am, actually I just came to check up on you. Niliacha ukiwa under medication, so I was worried whether you were doing well.
Mi niko salama.
Ah, glory to God.
Na wacha nikuambie.
Aha.
Isipokuwa ni vile Victor alikam through.
Mom.
Sasa sitaongea. Sitaongea.
It's okay. No problem.
Isipokuwa ni vile Victor alikam through, mimi ningekufa. Alinisaidia sana. Ni kwa sababu alinitoa hapa akanipeleka hadi hospitalini. Ali make sure sijakufa. Wewe ukikunywa dawa ushindange kukunywa painkiller kila siku na kunywa painkiller na kusaidia na nini?
Mom.
Ni nini unashinda ukinimama hapa?
Uko so harsh to Kevin.
No, it's okay. I understand. Well, it is okay, ma'am. I'm happy that you are well.
Na bado nitazidi kuwa vizuri. Tunaona vile hata nimenona siku hizi. Victor ananilisha vyema.
Actually, I'm so happy naona uko sawa, like hata maombi ambayo nilikuombea usiku huo kama Mungu alijibu maombi yetu.
Kevin, changa kusavia chai.
Chai imeisha. Si mimi ndio nimewekea nani kikombe ya mwisho? Hakuna chai imeisha.
Mom.
Unaweza mzindikisha mfikishe pale ni sawa. Lakini chai imeisha.
Oh, it's okay, Linda. I'll be on my way. I'm okay. Mom, thank you. May the Lord continue.
Asante, asante. Amen. Bless you too.
Well, I think I have to.
Na hii njia siku hizi, we ulisikia unasikia zile manduru zinapigwa huku siku hizi hadi mchana. Hii barabara imekuwa na wakora. We endelea tu kukaa tu hapa.
Well, I'll be on my way.
Nimechoka.
Hizo dawa na kunywa ziko na nguvu sana. Nimeenda kulala.
Mungu akujalie mama, utapona kabisa. You'll be well. Your mom is very young.
I'm coming. Mom. Mom. Kwani mama hujisahau haraka aje? Umesahau Kevin juzi tu alikuwa anatusaidia hapa. Sasa ni aibu gani umeenda kunifanyia mbele ya Kevin?
Linda.
Mom.
Linda, si ati nimesahau. Siwezi sahau kila kitu yenye Kevin alitufanyia, siwezi sahau. Put that in your mind.
Kevin amekuwa akitusaidia. Kevin is so caring. Like, Kevin amekuwa akijisacrifice, mom. Do you know Kevin amekuwa akihustle?
Na sijakataa, na Mungu atambariki sababu ya kufanya hivyo. Hebu lakini niambie, kama Victor hange come through, Anipeleke hospitali. Na ulisikia mwenyewe na masikio yako daktari akisema hizo dawa ziliacha kufanya kazi kitambo sana. Sasa hii ningekuwa niliaga kitambo. Eh? Ama for example niseme mtoto wako amegonjeka na mko tu na Kevin nyinyi watu wawili, ata afford kupeleka huyo mtoto hospitali? Ndio maana nakwambia mimi sikatai. Kevin siwezi sahau mema ambayo yote ametufanyia. Unasikia Linda? Na nitazidi bado kumwombea Mungu ambariki. Lakini wewe na Kevin,
Mom.
Nimekataa.
Fine.
Ukae ukijua umaskini ni mbaya.
Babe.
Kevin, I thought you were gone.
No, of course not. Babe, I'm worried.
Why?
It's like your mom was not happy to see me. It is even like I'm not welcomed here. You saw the way even she was celebrating Victor.
Oh, I didn't notice.
She even gave Victor all the praises, and I was wondering what was happening.
Siku notice anything.
Babe, how come? Mimi naona ulikuwa pia unaongea ni kana kwamba pia unaona mamako hafanyi poa.
Have you heard him talking?
Well, I could read from your facial expressions, I would say you're not happy.
I need to go and cook for my mom.
Okay, can I take you? We cook together.
Ah, no. I'll be fine.
Why? Are you sure?
Yeah.
Okay, then I'll wait for you here.
It'll take too long. Just leave. It'll take too long.
If what is happening? I'll just wait for you.
No, it will take too long. Like, it will take too long.
What will take too long?
Can you not prepare?
Well, okay. Okay then. Will you take me to that chemist that I went the other day to take your mom's medication? Because I left my ID in that whatever. I didn't have enough money, so I left my ID card there, and I want to go and get it then. Will you take me?
No. I'm busy. I don't know what to say. I don't know I should be happy or sad. Or maybe my mom was right.
Babe.
Kevin, I think you should have left. Just go.
What?
Kevin, enda nataka kwenda kupikia mom.
Okay. I understand, babe.
Kevin.
We should be going.
Nilikwambia hiyo haina shida hata kidogo. Hiyo kuja mimi uniitishe, mimi mwenyewe nitakupatia. Mambo yamebadilika. Mimi mwenyewe ndio nitakupatia na mkono yangu. Hebu acha nitakupigia. Sawa.
Mom, nataka kutoka
Unatoka unaenda wapi?
kuona Kevin.
Kuona Kevin?
Yeah.
Si Linda, I thought we talked about this.
But mom, mi napenda Kevin. Tuko na plans mob na yeye.
Oh, mko na plans mob na yeye? Eh? Unajua mwanaume anakuoneshanga heaven. But ile hell iko ndani yake, huwezi hata ijua.
Mom, si Kevin anakujaga hapa namuona characters zake nimemuona.
Hata kama nimemuona,
Kevin ni God fearing man, Kevin ni anatusupport hata kama ako down. Mom.
wacha nikwambie kitu moja, Linda. Mimi singetaka kuona ukiteseka kwa umaskini mimi nikiwa kama mama yako. Unasikia?
Mom, kuna siku tu itajipa. Kuna siku tu God ataprovide.
Wakati mmekufa kwa umaskini mnaniita huko kwenu ndio nikuje niwasaidie na huyo Kevin. Ndio unaniambia itajipa.
Mom, uko mhash.
Linda. Niko muhashi. Niko muhashi, nishakuwa muhashi, si ndio? Fanya hivi, chukua miguu zako utoke uende. Si uende. Toka uende. Kama mimi mama yako huwezi nisikia, usiende basi ukasikilize Kevin.
Mom. Mom, unatakaga aje na mimi? Unakuwa na plans gani?
Mimi nakutangianga tu mazuri Linda, sababu hiyo mambo yote tushaongea. Si hata tujaongea. Nakutakianga tu mazuri lakini hutakangi kunisikia.
Mom, unajua mimi napenda Kevin.
Sikatai Linda, lakini mimi siwezi kukumislead. Eh? I want the best. Yani sijui nitakuelezea aje. I always want the best for you. Sawa? Sawa. Na si tunachukia Kevin lakini mimi sitaki kusikia mambo ya Kevin mimi. Sitaki kabisa. Ama basi utoke uende basi.
Sasa huyu naye tuliagana na kuja kwani? La. Pick the phone, Linda. Hai. Unataka kuchukua simu.
Mom, Kevin ananipigia. Tuko tumeagree.
Anakupigia mlikuwa mmeagree.
Mom. Mom!
Unataka kunipiga? Kuja unipige. Njoo unipige.
Mteja. What is happening? Ni nini hii inapikwa hapa? Linda, you don't want to pick my phone. Well, my calls. Si ni heri hata kuwatch basi. Ala. He? Ni masaibu gani sasa? Wewe pia nawe hutaki nikuone?
Sasa hii nani aliguza ama nini inaendelea hapa? Ah! Shetani ameamua kunitembelea. Where's my Bible? God, I rebuke any evil spirit in this house. Linda,
Hi.
what is happening?
Why?
You asking me why? Linda, what is going on?
I was to come, but mama akasema nisikuje.
I also called you.
Yes, I saw your missed call.
Then,
Mama akakataa.
Linda, your mom amekataa uchukue simu yangu. Why?
Ah ah.
Why?
Nani amefungulia huyu?
Mom.
Nani amemfungulia? Ni wewe nauliza, wacha
Mom.
Mom, what is happening? You will call me later. Mom, what is happening?
What is happening, like what?
Ma, Linda ananiambia umekataa achukue simu yangu. What is happening?
Of course nimekataa.
Oh, really?
Yes. Yaani wewe uko na guts za kukuja kwangu ama ni vile hapa hakuna mwanaume, si ndio? Ni vile unajua mimi sina bwana ndio maana unakuja kama umeingia kwangu hivyo.
Mom.
Mom, no,
Umekosaje adabu wewe?
I used to come. This is not my first time.
Then you used to come then, but not now.
What is happening here? Okay. So this is the deal. You people, you have agreed to torture me, right? Linda, after all these plans we had together, this is how you repay me, right?
Kevin.
Linda, this is how you repay me. All the sacrifices that I made, Mom. I went hungry. I gave you money. I sacrificed everything I had to make you live a happier life.
Hii kizungu yako mingi, ulisikia nikikupigia simu mimi Mama Linda nikikwambia niletee? Ulisikia nikikupigia simu nikikwambia niletee? Hebu acha kunipigia kelele wewe.
But Kevin, I can explain.
You explain. So Linda, you're giving up on us.
No. I'm not giving up on us.
Linda, you're giving up on us.
It's my mom.
Kevin, wacha nikuambie. Hebu songa hapa.
Mom.
Let me tell you something. If you really love Linda, let her be. Just let her be. Wacha enjoy maisha yenye amepewa na Mungu. Maisha matamu.
Mom.
Ni nini wewe? Unanimama hapa?
After all this, right? Linda, seriously. All right. I'll leave you to be with Victor and us.
Yes, let her be. Haya, ni nini?
Mom.
No. All right.
Wewe.
Kevin, Kevin, Kevin.
What do you want to explain?
Kevin, I can explain.
Eh? Explain.
Kevin, it's not my fault.
No, no, no. Explain now. I'm here.
It's not my fault.
Mm-hmm.
Kevin, ni mom.
Mom.
Yes.
Mom ndo amekatiza.
Mom ndio anashinda akiforce Victor kukuja huku.
For sure.
Yeah.
Linda, after all things that we have gone through together, this is how you repay me. Honestly. Why?
Kevin, you know I love you.
You do love me.
Yes, you know.
Ah. And Victor?
You know I love you. Mom ndo nakosi yote.
You do what?
I love you.
Linda, leave my hand.
Kevin.
Leave my hand.
Kevin, mom ndo nakosi yote, si mimi.
And move on.
Kevin, I love you.
Live your life. I'm done.
No, Kevin.
Leave me.
What is happening? What is happening? Nini kinaendelea? Unashindanga ukifuata watu hawana pesa na hii maisha, angalia hata mavazi. Unafaa kuangalia maisha yangu. Mimi nafanya mambo yangu ng'ambo ng'ambo na kwingine. Wewe unashindania na watu wanashinda vibarua hapa. Jiangalia angalia kwanza. Eh? Sasa mi nataka nikupange, nikuwekee maisha mazuri. Nataka tukae maisha mazuri, wachanga kushinda ukifuata watu huku vijijini. Hawajui hana chochote, wanashinda waki.
Excuse.
My son.
How are you?
My only son in law.
Yeah.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Hata mimi niko salama.
Aha.
Ah, ndio umeingia saizi?
Ndio nimeingia saa hii saa hii.
Okay.
Yeah. Saa hii.
Karibu karibu.
Ah, asante.
Unajua Linda amekuja huko kaniambia mgeni wako ako huko, nikashindwa tena mgeni. Kumbe hata ni son in law.
Ndio huyo amefika. Yeah.
Yes.
Yeah, nimeingia nikashindwa what is happening around here.
Ni huyo kijana. Huyo hata ni kuwaste na waste maisha ya Linda.
Ah, yeah. And I promise that woman to I treat her. I will marry her with all my wealth.
Wewe usijali. Hiyo mambo yote usibadilishe. Hiyo yote yenye umempangia wacha tu ikue tu hivyo. Nitaongea na yeye, usijali.
Yeah, nimeona ni msichana mrembo sana. Analipa anapopita hivi. Ah, huyo msichana. Huyo msichana.
Na mimi kitu yenye najua Victor, unaona akakubali tu kabisa, akubali kuingia kwa maisha yako. Mimi niko double sure wewe utamweka vizuri.
Haki mama, jaribu.
Najua unampea maisha mazuri sana.
Jaribu na ujaribu kabisa. Mimi huyo msichana afadhali nijinyime nifanye mambo yangu mpaka niweze kukuwa na yeye.
Linda asikushtue, nitaongea naye. Si ni msichana wangu? Si ni mtoto wangu mimi mwenyewe nilizaa? Nitaongea na yeye.
Utakula unono.
Hai, chakula unono, asanti. Wewe usijali.
Asante pia. Aha.
Nimekwambia usifanye nini?
Msijali.
Nitafanya nini?
Aha.
Nitaongea na yeye.
Okay.
Sivyo?
Ndivyo.
Haya, nikuletee nini?
Ah, nipe kinywaji tu kidogo kidogo, tumaji.
Ya, ni sawa.
Kiu kidogo.
Haya, keti tu hapo nakuja.
Yeah. Asante.
Haya. Linda. Linda. Nilikwambia uachane na huyo mtu. Huyo mtu atakuja kukuua. Wewe mwenyewe umesikia vile ameongea huko chini. Eh? He's a real demon. Amereveal colors zake zote. Linda. Huyo mtu atakuja kukuua wewe. Eh? You should stop seeing that man. Unanisikia? You should stop seeing that man. Na sitakukataza tena wewe.
But mom,
Wacha unaniambia but mom nini? Unaniambia but mom nini? Eh? Listen to me and listen to me carefully. My word is final.
Oh my God. Now what is this? What have I done, God, to deserve all this? Yaani hivi mtu mimi ninaamua kuwa mwema na watendea mema alafu wananifanyia madharau ya kiasi hiki. Yaani hivi si vyema Mungu. Mungu naomba haki unilipishie. This is not good at all. Why would I take all my energy, all my time and every dedication to them? And then the only way to repay me ni kunifanyia venye wamenifanyia. This is not good, God. Mungu nipatie nguvu ya kuendelea kwa sababu nahisi nimelemewa. Moyo wangu umekuwa mdhaifu, nimekuwa mnyonge. Ninahisi hata pumzi yangu inakauka Mungu. Please God, restrain me again. Bring me back to my feet again, God. This is too much for me. Hey, Dan.
Hello.
Hey, ni aje bwana?
Hi Kevin. Ukoje?
I'm fine, bro. How are you?
I am good. How are things over there?
Ah, what do I say, man? I am really going through shit, but I'm okay. I'm fine.
Well, Or you think we have it fixed, Sai? Because I want to know if you have your passport.
My passport?
Yeah, do you have a passport?
No, yes, I do have one.
Oh, glad. That is amazing because it's very easy. Since I have a certain friend who here who is looking for somebody to employ, and so I was thinking of trying to connect you with him so that you can come over and work for him. So if you have your passport, I think it'll be much easier because I'll just send like a letter to the embassy, and then watakuwekea stamp, and then you just come over.
Well, Dan, I'm really speechless because I don't know whether you're kidding, you're joking, Dan. Honestly.
No, I'm not joking. Yeah, I'm not joking, my friend.
Seriously?
Yeah, we've come from a long way back, and I can't give someone else a job when you're there, my friend. You're there, and you all the time. I don't want to hear you saying all the time that you're going through shit. I want you to make it in life as well, you know?
Oh God, you're the best brother that I have. You're the best thing that ever happened in my life. You're my man.
You know, there's something we say, we're just looking out for each other's brothers, right?
Ah, you're right, my friend.
Yeah, that is just the thing. That is all I wanted to tell you. But so congratulations, and I'll be expecting you soon.
Wait, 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 wait. What do I do now from here? Like, I go to the embassy? Is everything arranged or what?
Yeah, so I'm going to send a letter to the embassy.
Okay.
Immediately, I've just sent the letter and they've received it. They confirmed they're receiving the letter. I will just call you and then you will just go ahead and get a stamp on your passport so that you can travel as soon as possible.
Mm-hmm. Dan, I'm really overexcited. I'm so happy that then you're serious that I'm not staying in this country again. I am coming abroad.
Yeah, don't worry. I want to have lunch with you. So make sure you tell me you make it here alive.
Oh my God. That was it. You're the best thing that has ever happened in my life. Thank you so much, brother. I'm really waiting for that day. I'm really waiting for that letter until, like, I don't know whether I'll be even be able to sleep. I don't know.
Don't worry, my friend. Don't worry. It's okay. I got you, okay?
Thank you so much.
So right now I got to go back to work. So let me call you when I'm done with work, okay?
Thank you so much, brother. I understand everything. Thank you from the bottom of my heart.
You're welcome. Good time.
You too. What was that? Hey! Oh my God.
Niko poa.
Okay, nimeamua leo nikutembelee, nikuambie maneno moja mbili, sababu nimepata safari ya nitaenda majuma matatu, na kwa sasa nimeamua tu nikuje tuweze kuzungumza mambo mawili. Ya kwanza ni kukuelezea Linda, nakupenda. Sijui nitakufanya nini ili uweze kuona kama nakupenda. Mimi sina mwanamke mwingine, mapenzi ni yako. Wewe ndio mwanamke peke yake kwangu. So nakuomba kwa hakikisho, mimi nimekuletea zawadi na ni zawadi itakupendeza. Linda, kwa nini uone haya? Fikiria tu, jiangalie tu, jisikize. Mimi nimekuweka maisha mazuri, nimekuonyesha pesa. Mimi mwenyewe hata safari yenye naenda na kuplania mambo mazuri sana. Linda, Linda wangu, nakupenda mimi. Linda, nakupenda. Nikuonyeshe ka zawadi. Nikuonyeshe zawadi Linda. Niko na zawadi yako smart sana. Linda, Linda, hii ni pete na hii ni ya kwako. Nakuomba hii pete nimekuweka, wacha ikue ishara kwangu, na usijaribu kuwekwa na mwingine. Mimi hii pete ni yangu na nakupenda. Nikirudi nimepanga mambo mengi mazuri sana kwako na utafurahia. Ile maisha mazuri yenye unaonanga unasikia kwa watu, mimi nitakupa. Linda, Linda wangu.
It's okay.
Wow.
Wow. Congratulations. At least hata nikienda ushago, nitaenda nikijua uko safe. Yes. Thank you so much, Victor. Asante.
Thank you.
Nimeona kila kitu. Na ni rembo.
Yani Mungu wewe ni wa maajabu. This is how you answer our prayers. It is me and you, the broad and abroad land. Hey! God, thank you so much. And yes. Wow. Hey, Dan. Guess what, my friend? Hello, Dan.
Yes, why are you so excited? What's happening?
Oh my God, you don't want to hear this. Hey.
Come on, tell me. Don't keep me waiting. Don't keep me guessing. Tell me, what's up?
The breaking news are, I have gone to the embassy and they have given me the visa.
Mm-hmm. That is amazing. That is very, very, very great. That is exciting to hear.
My friend, I am so happy.
Yeah, that is amazing. I'm really glad you got it.
But Dan, I have a question. There's something that is bothering me.
Okay, go ahead.
Like, what do we do? Like, I need to know whether the flight is catered for, accommodation, food, and everything.
Oh, yeah. So I'm sorry I did not tell you that, but so right now when Lisa is now that I remembered actually.
Mm-hmm.
So here's the thing.
Uh-huh.
When you're getting employed by my friend, so he owns his own company.
Uh-huh.
So the company itself organizes on how you will reach where they are.
Wow.
That is, the flight is catered for, and then the accommodation.
Uh-huh.
The accommodation is catered for 6 months prior before you find a place to live in Noah, you know?
No, you don't say.
Yeah, I do say, my friend, I do say, believe me.
And Dan was say, if you only know what you have done in my life, if you only know the impact that you have left in my heart, bro.
I know what bro, you don't have to thank me. There's only one person you can thank. I'm just a vessel that he used.
And that is our God.
Yeah, and that is God.
Amen. Glory to him and the everlasting praises to him forever.
Yeah.
As we proceed, I will find out what will be happening next. And I know also if you have some information, you call me later.
Yeah, and please don't hesitate to call me whenever you need something, okay? In the middle of the flight or something, like don't hesitate to call me, okay?
I will. I will. I will. I will, my friend. Thank you so much.
Okay. Okay.
Thank you.
Take care of yourself and see you soon.
I will. I will see you soon.
Bye bye.
Bye bye. Hey, God, if you can do this for me, then I shall remain in your wings forever and ever. Thank you, God.
Ah, ni mbali.
Ni mbali sana, but nilizoea.
Ulizoea. Lakini mama, mimi nataka nikulipie ndege at least upitie angani kule hata usikie kama wengine.
Oh, asante.
Yeah, lakini nilipatwa na safari ya shughuli ya kazi kule ng'ambo. Nitakuja juu nilikuwa nimekuja engagement na my Linda hapa. Tutashikana naye tu organize nimwachie ya ticket sana.
Oh. Okay, asante.
Na by the way, Victor, unafanyaga business gani?
Ah, sisi ni tunafanyanga biashara hapa na pale, makampuni tunafungua huko, tunaenda nchi ingine hivyo hivyo hapa Kenya.
Kampuni inajiitaje?
Inajiita United Nation.
Oh, UN United Nation.
Yeah. Yeah, absolutely.
Mami, hiyo kampuni si ni kubwa?
Ni kubwa sana hiyo.
Yeah, it is known all over the world.
Wow.
So earnings zao ziko sawa.
Zote, kila kitu ina move on in a progressive way.
Unaweza katafutia pia job huko.
Yeah, that's why I told you when I am with you, everything will be okay.
Wow.
Hii dunia tutaienjoy kama wengine. Wacha kusikianga tunaenda mpaka palace.
We.
Yeah, wherever you feel yourself. Yeah.
Oh, good.
Ni vizuri hivyo.
Okay, mom na my, I think I say my dear wife.
Your wife.
Eh? So juu ya masaa simu ni rehemu tu ni Safiri salama, na nikirudi nitakuja na tuendelee na mambo mingi mazuri na makubwa, hata si tusikie dunia kama ni yetu.
Ni sawa, tumeshukuru sana Victor.
Yeah. Mimi nimeshukuru, nitawaaga kwa babe. Love you. Mama, mimi nimeshukuru.
Nimeshukuru sana.
Safari.
Asante.
Ukienda nyumbani wasalimie, na mimi kwenye nitaenda nitawasalimia.
Nitawasalimia. Uwasalimie sana.
Asante.
Asante.
Haya.
My son, usisahau kutuma. Sorry.
Mom. Na by the way, nasikia nakutumia pesa ya flight.
Sasa tutafanya hivi.
Unaenda na flight?
Siwezi enda nayo.
Na by the way, mom, aki mom, wewe unapenda pesa.
We. Si nilikuwa nimebook nini basi. Sasa haja niko na tiketi tayari ya basi lakini singe.
So utaenda na bus. Na hiyo pesa ya flight?
Sasa sio tutasave. Nini Linda, kwa unafikiria na ukirudi na nyuma wewe ama ni nini?
It's okay.
Tutasave hii pesa ya flight.
Sawa, juu ulikuwa ume book bus kesho, si uende ujiprepare alafu nikusindikishe. Ama sikufukuzi mam, si time.
Unakaa ni kama unanifukuza. Taki kwenda nikitapika mimi.
Alafu mam, usisahau dawa.
Siwezi sahau.
Usisahau dawa zako, sawa?
Ziko kwa bag tayari.
Sawa.
Police have arrested several suspected gangsters in a major crackdown earlier today. Among those taken into custody is Victor Mwamba.
Mam, ni nini kwani ili happen? Mam?
Mama Linda, tafadhali.
Nini ili happen?
Kwani unaumwa sana ama ni nini?
Mam? Nikamsahau
Ama nini sasa? And by the way, for your information, guy, sikia. Ndio nilikuwa nimesikia news, sijui kama ulisikia.
No, sijasikia.
Ni kama ulisikia. Nimesikia tu saa hii nikikuja hivi mpaka nimestuka mimi. Oi.
Police have arrested several suspected gangsters in a major crackdown earlier today. Among those taken into custody is Victor Mwamba, who authorities believe is a notorious gang leader. According to police sources, Mwamba and his associates were apprehended after a joint operation targeting organized crime in the city. Investigations are ongoing and the suspects are expected to face charges in the court soon. The police have assured the public that they remain committed to dismantling criminal networks and restoring safety in our neighborhoods.
Mama Linda?
Mam? Mam? Kwani Victor anakuwaga kwa crime?
Mi sijui. I don't know.
The Victor I know.
The Victor you know. Si ni anaitwa hivyo? Ama? Mi nimeiona nikikuja mpaka I was so like, okay.
Oh God, why?
Mama.
Mom?
No.
Mom?
Mungu mbona?
Mom? Mom? Nini ili happen? Mom?
Mama Linda, si uongee.
Mom?
Na Mama Linda, why are you crying when you hear this?
Mom? Mom?
Ama kuna kitu utuambii?
Mom, kwani kuna kitu unajua tuambii? Nini ulifanya?
Mungu mbona? Mbona? Why?
Mom, si uongee na sisi. Mom? Mom? Mom?
There must be something yenye hatuambii and she knows it. Hmm? Or ni kuumia unaumia sana.
Mom?
Can I call the doctor?
Mom, kuna mali ingine umeumia? Mom? Mom? Mom?
Linda, I think I should call the doctor. No, aje amwangalie.
Please.
Because I don't understand, honestly. I don't. Unless kama
Mom, please call the doctor.
Please, I may do so.
Mom?
Kevin na Linda, naomba munisamehe, munisamehe kwa sababu najua nimewakosea. Sikudhania yule kijana mwenye alikuwa akuwe my son-in-law anaweza nifanya kiwete hivi.
What?
Yes.
What do you mean?
Hivi venye niko ni Victor alinishoot.
Jesus. You mean Victor alikushoot?
Nilidanganywa na zile gift zote zenye alikuwa ananiletea. Nikadanganywa na pesa zenye zote alikuwa ananiletea. Kevin, mimi sikujua. Karibu niuze huyu msichana wangu kwa sababu ya kutofikiria kwangu.
My God.
Nilikuwa kwa safari nikienda kwetu ushago. Mimi sikujua Victor kazi yenye anafanya, aliishi kutudanganya, anaenda ng'ambo, mara anafanya na Unity, sijui anafanya na nini. Lakini hiyo usiku nikienda, ndiye alinifanya hivi.
My God.
Naomba Kevin, munisamehe, munisamehe tu. Na kuna kitu moja Linda, nitakuomba Linda, hata kama niko hai, hata kama nitaenda, usiwahi chagua wealth over peace. Afadhali hata ukae na amani, wachana na utajiri, wachana tu nayo. Sababu mimi kukimbilia utajiri ndi sahii, ona mimi ni kagorosere. Angalia venye natembea na mguu nusu, siwezi tembea kama wale wa mama wengine. Naomba tu munisamehe Kevin, msichana wangu.
Aki ma'am, pole sana kwa hayo masaibu yote. I am really sorry. Lakini mama, ningependa pia ujue, kusema ukweli, moyoni mwangu niliumia sana baada ya yale matendo mlinitendea hapo. It hurted so much.
I'm sorry.
But it is well, you'll be fine. Yani huyu Victor, yani tuseme tu alikuwa tu ni mnyama tu hivi anafanya mambo kama haya.
Jambazi ana bunduki, bunduki. Mimi mwenye ningepatia msichana yangu hivi hivi, unajua hata karibu anishuti kwa kichwa. Hakuwa ananijua mimi, nilikuwa safari yangu ya kwenda ushago, hakuwa anajua ni mimi. Na sasa hiyo anadanganya ameenda Unity, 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 hata hatujui Unity ni wapi.
Jesus. Aki ma'am, pole.
Sasa
Me, I have forgiven you, honestly. I have really forgiven you from the bottom of my heart. I'm sorry. I don't know.
Kevin,
Kevin, we are sorry.
fisi, fisi, na kikuja hapo unaweza dhania ni kondoo. Amejivalia ngozi ya kondoo.
Mom, hata engagement ring. Mi sitaki.
Hata unafaa umeze hii, uitupe hii furashi iende. Sitaki hata kufikiria kitu moja, hata kila kitu yenye alileta kwa nyumba yenye imebaki, enda umwage huko nje. Fisi, yeye ni fisi. Na anakuja hapa akivalia ngozi ya kondoo.
Ma'am, please calm down, eh? The doctors confirmed mguu wako walitoa risasi, kwa hivyo hakuna mguu hautakatwa. So ni no.
Hakuna. Oh.
Ni kidonda ambacho tu kitapona. Kitapona.
Sasa hii mguu na kwa nini walikuwa nasema ati ikizidi naweza katwa?
Hapana, waliconfirm kwamba wameshatoa risasi, ni hivyo. It is okay.
Oh, oh.
You'll be fine. Ni kidonda tu. Let us just believe in the word of God which says by the stripes of Jesus we are healed.
Amen.
So tuamini ya kwamba utaponywa mahali ambapo pamebaki. Na mama, mshahara wa dhambi wakati mwingine ni mgumu. Hata tusiseme hapo, lakini you'll be well.
Inambongo ni mauti.
Can we pray? Linda, please hold my hand as we pray.
Let's pray.
Ma'am, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea uponyaji juu ya Hello. Karibu, karibu. Ya, ni Kevin. Ushafika?
No, actually give me like 5 minutes. Kuna matayarisho tu kidogo kidogo ya mwisho nafanya alafu ndo nitoke. Hey, coming. Ah, Linda.
Kevin.
How are you?
I'm fine.
You're fine?
Yeah.
Ah, I'm also good. As you can see, I'm leaving. I know you're surprised. Well, I'm leaving. As you can see.
Kevin, unaenda? Unaenda wapi?
The Lord answered my prayers and mahali naenda ni mbali kuliko huku. Actually, mbali sana.
Kevin, wapi?
These are my documents and everything is here. I am going abroad.
Sure.
Yes, I'm going abroad.
Then
Well, everything is catered for. Well, I'm ready to go.
Kevin.
What?
Alafu unaniacha na nani?
Did you just say nakuacha na nani? Really? That's funny.
Kevin,
I thought Victor was the one who was supposed to be taking good care of now. Actually, I'm surprised why you're here.
you're the one.
Linda, I don't want to waste much of my time.
Kevin, please.
Linda,
Kevin, please.
you just have to excuse me.
Kevin, please, usiniache.
I'm sorry, but yeah, no. Linda, I'm sorry.
Kevin, please.
I'm sorry. But no,
Kevin, I've come to apologize. Please, Kevin. Kevin, please.
you just no.
Kevin, no.
Linda, stop, stop, stop.
Kevin, Kevin, please. No, don't go.
Stop it, Linda.
Kevin.
No. Please don't be dramatic.
Kevin, I'm not dramatic. Kevin, please.
No, you are. Wait, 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 wait. Stand up.
Please, Kevin.
No, stand up. Stand up.
Kevin, it's not my fault.
Stand up.
Kevin, promise me you'll be back.
Stand up, Linda. The only promise that I'm going to give you is one. You allow me go heal my wounds and then I'll let you know what I'll do next, okay?
Kevin, please, you know I love you. Kevin.
Do I know?
Yeah, you know.
Ah. Linda, I am leaving.
Please.
The cab is waiting for me.
No, Kevin.
Linda, I am getting late.
Kevin, please, I'm sorry for everything that has happened.
Well,
Please, I'm sorry. Kevin, please, I'm sorry.
okay, I understand. Now get this one from me, and this is the final thing that we are going to share with you. I go heal my wounds and then I'll let you know what is my decision. See you ni sawa?
No.
Linda, it is okay.
Kevin, no.
Linda, leave me.
No, Kevin, no.
Linda, leave my hands.
No.
Linda, please, can you stop being dramatic? Linda, you're making me... Somebody's waiting for me out there.
No, Kevin.
See you, Linda.
Kevin, I don't na Bible.
Linda, this is what has made me keep on moving. See you.
Kevin, please. Kevin. Kevin. I hope umefurahia.
Hebu keti chini, hebu keti.
Hapana mama, I hope umefurahia ameenda.
Nani ameenda?
Hivyo ndio ulikuwa unataka tushinde tukikaa hapa na yeye kwa nyumba throughout.
Nani ameenda Linda?
Now you are happy. Kevin, Victor ako jela, Kevin ameenda abroad, si ndio?
Kevin ameenda abroad.
I hope you are happy. You are happy.
Ameenda abroad.
Mama, acha kuact kama unielewi. Na ninakwambia vizuri.
Abroad ya ukweli ama ya mchezo?
Victor, Kevin sasa nimekuwa na yeye. Ametoka ameenda. Unataka aje na mimi? Unataka aje na sisi? Now you are sick. Nataka kukusaidia. Sina job, hauna job. I told you mom, tamaa yako itatupoteza. Now see. Angalia sasa kenye umenifanyia. Hii sasa ndio nini? Sasa Kevin ako airport, Victor ako cell. Mom.
Linda, si unisamehe tu. Mimi sikuwa najua.
Mom, nilikwambia uache tamaa, hukusikia.
Si tamaa nilikuwa nayo. Mimi nilikuwa naangalia angalau mtu mwenye anaweza tutoa kwa mashida zenye tuko nazo.
Mom, I told you, Kevin atatusaidia in future. Now see zile dola zenye ulikuwa unataka ndo hizi. Sasa Kevin ameenda kuzitafuta. Za Victor zilikuwa dola gani?
Lakini si hata ulikuwa unaona Victor alikuwa anatuletea.
No, me I loved Kevin.
Ningejua aje? Ningejua aje? Ningejua aje, Linda? Sasa unani blame. I'm sorry. Kama uko na roho ya kunisamehe, unisamehe tu, lakini mimi sikuwa najua.
Mom. Mom.
Linda, Linda.
Mom, unasai.
Linda, mimi sikujua.
It's okay. It's okay, Mom.
Ni sawa. Sikujua siwezi fanyia mtoto wangu mambo kama hii nikijua. Sikujua kabisa. Na singetaka mzazi yote afanye kitendo ambacho mimi nilitenda. Singetaka mzazi yote akuwe na tamaa ya pesa. Ni vizuri tuache kabisa wasichana wetu ama vijana wetu wafuate tu roho zao. Naomba tu nisamehe sababu nilikulazimisha kufuata roho yenye ambayo haikuwa yako. Sasa mwenye alikuwa anakupenda ndio amekuacha. Mwenye nilidhani atakupenda ndio huyo amenifanya kiwete. Ni tamaa ya madola.